Kamwe. Mama!
Sasa nisikilize kwa makini. Tena ufungue hayo masikio yako yaliyokaa kama ungo. Kuanzia leo hakuna kutoka humu ndani bila ruhusa yangu mimi. Mpuuzi mmoja wewe.
Ndima, ndima, umutima wanje, ndima, ndima, umutima wanje.
Wanje. Wanje.
Kashinje, mbona umefika usiku huu?
Wanje, moyo wangu hauna amani, ndio maana nimekuja kukuona. Si unajua siwezi bila wewe.
Utaonekana. Ondoka sasa kabla hajakuona.
Mimi niko tayari kupigana na mtu yoyote yule kwa ajili yako.
Nilijua tu utakuja.
Hivi Bwire, shida yako hasa wewe ni nini?
Nilikwambia Wanje ni wangu, lakini bado naendelea kumfuatilia. Sasa leo nitakufunza.
Niache Telezia, Telezia niache. Mimi mwenyewe na mambo kibao nyumbani kwangu nimeshindwa kuyatatua. Hivi nawezaje kuzima moto kwa jirani wakati kwangu panaungua? Eh?
Nimeachana na mume wangu kwa ajili ya chifu. Hivyo nauhitaji sana jambo hili.
Wewe kuachana mume wako mimi hainihusu. Hayo ni maamuzi yako wewe na baba yako.
Nyaruholo, kwa nini umebadilika sana kiasi hiki?
Aha. Nashukuru kwa sababu umelitambua hilo. Sasa kuanzia leo naomba ufanye mambo yako kivyako vyako. Usinishirikishe kwa kitu chochote. Yaani namaanisha kwa kitu chochote.
Kama utanisaidia kuhusu jambo langu, na mimi nitakusaidia kuhusu Kashinje na Wanje.
Kashinje, mbona unatwanga dawa?
Unauliza majibu unayoyaona.
Nani amekufanyia hivyo?
Ni Bwire, na hakuwa peke yake.
Nimegundua jambo sasa. Nyaruholo kila siku anaelekea kwa mganga. Afu pia Sengwa nimemwona jana usiku akifukia dawa.
Kumbe mateso yote nayoyapitia yanapangwa. Na kwa nini wanafanya hivi?
Ndugu yangu, wanaokuchukia ni wengi. Hivyo basi inakupaswa kuwa makini.
Kuchukiwa na wengi ni sehemu ya maisha tu. Lakini hii yote inatokea kwa sababu ya mapenzi.
Unataka kuniambia bado unaendelea na msimamo wako ule ule? Kwa nini usifanye maamuzi ya kuachana naye yule binti?
Katu, wewe unaongelea nini wewe? Unajua maana ya mapenzi? Tunaongelea moyo na akili. Nampenda sana. Siwezi kumwacha. Nitegemee wewe ndio utakuwa mstari wa kwanza pamoja na mimi.
Haya King'ang'a, nakusikia.
Hivi mume wangu, kwa nifanyia hivi? Yeye unafikia hadi hatua unaleta mwanamke ndani ya nyumba yangu. Yaani katika siku zote leo mnikosea sana mume wangu.
Gowe, wewe mwenyewe unajijua jinsi ulivyo. Unatokwa na damu kila siku hata upumziki. Unafikiri mimi nitafanyaje? Eh? Alafu pia hivi ingekuwa wewe ungeweza? Ungeweza kumvumilia mtu ambaye anatokwa na damu? Mimi ni mwanaume. Na hisia kama wanaume wengine. Nilikuwa natafuta haki yangu tu Gowe.
Hata kama mume wangu, sio mimi naipenda hii hali. Halafu pia kumbuka hata mikosi katika familia yetu.
Hey. Hivi na wewe leo unazungumzia mikosi? Mikosi umekosa kuleta wewe ambaye unatokwa na damu nije nilete mimi? Shika adabu yako wewe mwanamke.
Ina maana mume wangu, hii hali mimi nimeipenda. Wewe ndio mtu wa kunipambania kusudi mimi katika hii hali. Ina maana mwana kunipambania kwako nikuta mwanamke ndani ya nyumba yangu. Sawa. Asante mume wangu. Kuanzia leo mimi sitaki tena unizoee mume wangu. Nenda kwa mwanamke wako.
Kwenda zako mwana, kwenda wewe. Siwezi kufanya ujinga wa kumvumilia mtu mjinga mjinga kama huyo. Siwezi.
Katu, hii sio hali ya kawaida.
Ndiyo mrembo, sio jambo la kawaida. Maana Kashinje ashaanza kuona maono ya kutisha.
Inaonekana uchawi umeongezeka.
Ni kweli umeongezeka. Na tena inatupaswa tufichue siri hii kabla hawajauawa.
Wazo zuri. Lakini tunaanzia wapi?
Hatuwezi kukosa pa kuanzia. Ukumbuke safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine. Kikubwa tu ushirikiano.
Sawa, niko pamoja na wewe.
Mtima, mtima, umutima wanje, mtima, mtima, umutima wanje.
Naombeni mnisaidie jamani. Niko mbele ya uso wenu, nahitaji msaada wenu. Angalia ndoa yangu imekosa amani jamani. Mume wangu amekuwa ni mtu wa kunisaliti kila siku. Hakuna watu waweza kunisaidia la isipokuwa nyie tu jamani. Nahitaji jamani mnisaidie jamani. Kasangala handu ndabakoshela jamani ni mumbabalile. Tafuta mie magulu yanyu mwami wanje. Nahitaji nimpe mume wangu furaha jamani. Nahitaji mume wangu jamani awe na amani katika ndoa yetu.
Chukua hiyo damu, changanya kwenye maji ya kunywa, kisha mpe anywe. Angalizo, angalizo, endapo hatukunywa hayo maji, basi tatizo lako litaongezeka maradufu.
Asanteni sana. Nitafanya kama mnavyotaka. Hivyo mlivyoniagiza nitafanya hivyo hivyo.
Umutima, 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 umutima. Mtima, mtima, umutima wanje, mtima, mtima, umutima wanje, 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 wo wanje, umutima wanje, wo wanje, umutima wanje, wo wanje,